Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtatu tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari. Team Zari bana, baada ya kuona Latifa kwenye peji yake ya Instagram ameweza kuposti zile picha wakionyesha walikuwa pamoja na baba yao kipindi walikuwa wamekuja Tanzania na baba akabidi kuwapeleka kwenda kuangalia baadhi ya wanyama. Walikuwa unajua watoto wanashangaa na mbuzi, mbuzi hawazijui, ng'ombe hawazijui kwa sababu wao wanaishi mjini kule South Africa. Kwa hiyo wakija huku wanakuwa wanashangaa vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo Diamond akawa amewachukua watoto wake akaenda kuonyesha wanyama mwitu, lakini pia akaonyesha wanyama wale ambao ni wa kufugwa ambao tunaishi nao mtaani, akawa wanashika mpaka na nyoka, wanajikubali kweli kweli. Sasa Team Zari, hizi picha zinataka kutumika kama vile fimbo kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Kama kawaida yao hawajai kumwacha salama, watamshambulia kwa maneno, watamwambia utajuta sana, utaumia mno mwaka huu kwa sababu wewe mwenyewe ndio sababisha hii familia ikatengana. Sasa acha tuendelee kukupiga matukio mpaka uombe po, kwa sababu bila wewe huenda Zari angekuwa na Diamond, lakini leo hii imebaki tu Diamond kuwa anakutana na watoto wake wakati kwa takiwa aishi nao kabisa. Sasa watu wengine wanasifia kwamba na wale wote ambao mnasema kwamba Nillan sio mtoto wa Diamond, kiko wapi? Kwa sababu ukiangalia wanafanana sana. Wanafanana midomo, wanafanana kila kitu. Kwa hiyo wanakwambia huyu ndo mtoto pekee wa kwanza wa kiume wa Diamond na sio tena Dylan kama watu ambavyo tunafahamu wengi wao wanakataa. Wameweza kuposti picha moja safi, Diamond akiwa amekaa na mtoto wake wa kiume, namzungumzia hapa Nillan, wanamuita wengine Diaz. Alafu akaja akasema kwamba mamae mamae Pugi na wanuka mikojo wenzako mpo. Mpo jamani, mtalia mwaka huu, mtaalisha mpaka mwezi ujao, na bado matukio ndo kwanza yanazidi kuja, matukio ndo kwanza yanazidi kuja. Kwamba mtaalisha mpaka mwezi ujao, kwa sababu mliingia choo cha kike, mliingilia familia ambayo haiwahusu. Sasa lazima mkutane na hizi changamoto mliyataka wenyewe. Diamond anazidi kuonyesha ni jinsi gani hana time kabisa na Hamisa Mobetto, anazidi kuonyesha yeye yuko bize na watoto wake hawa wengine. Namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan vile vile Nasibu Junior. Wasa kwamba madam tunyoshe tuonyeshe DNA ya mwanao, haja ya sasa kwamba haja ya kumpeleka mwanaye kwa babake mzazi. Maumivu ulimsababishia Zari na watoto wake hasa Nillan, sasa anakuja kumuwinda yeye, mwanaye anakataliwa. Mungu hawezi kuzihakiwa hata siku moja. Atuonyeshe DNA na majibu ya mtoto wake na ampeleke kwa babake mzazi, maana alijua kabisa atamkomesha Zari, lakini Mungu ni mkubwa kuliko chochote. Hamisa anateseka sasa hivi. Hauna bahati dada. Tafuta mwanamume mwingine na huyo mtoto umkabidhi kwa babake mzazi, lakini sio Diamond. Wasa kwamba mimi nilihisi uchungu wa Zari kana kwamba ni mimi mwaka 2017 2018. Kwa kweli nilikuwa sija kumpenda Zari, nilimwombea tu nilikuwa sijampenda Zari kivile, lakini baada ya kuwa nasoma zile caption za watu wakimzungumzia vibaya, nilikuwa naumia sana. Nilimwombea Zari kama ni dada yangu, nilijua mwisho ungekuwa tu ni mzuri, hasa Hamisa alipojiona yeye ni mshindi. Sasa hana msimamo wa sehemu, maskini wa Mungu. Anateseka, hata mtoto yule hana baba wa kueleweka. Jamani, kila siku ni kuposti ushindani tu na kufananisha mtoto wake ni bora kuliko watoto wa Zari. Sasa hivi maskini wa Mungu hata kumposti mitandaoni anashindwa kwa sababu ya aibu. Mambo yamekuwa ni magumu upande wake. Akina Tiffah sasa hivi amekuwa na furaha sana. Mungu amemwaibisha Hamisa na anaibika kwelikweli, amekuwa ni useless. Basi kwamba huyu mtoto ndio anawatoa roho jamani, wanatamani asingekuwepo nafasi yake wakawekwa watoto wao. Yaani Nillan wakimtazama wanatamani kulia kabisa, lakini ukweli ni kwamba watateseka mno miaka yote. Wasema nitieni Tanzania baby, please, anakosa picha ya ukoo maskini, yani hali ni mbaya kwake. Wasi kwamba toto babu, toto linafanana babake mtupu. Na waliosema kwamba Nillan si mtoto wa Diamond wako wapi? Wanasema kwamba jamani, wanaishi kwa raha sana watoto wa sasa hivi.
Zari endelea kufanya hicho, kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Yaani huku Tanzania kuna watu wanajihalishia kabisa, wana pressure hasa wakimwona Nillan aliyekataliwa, walipiga kampeni wakimpinga kwamba si mtoto wa Diamond, anaishi kwa furaha na anaenjoy maisha na babake. Lazima watu wapate kiholo, wapate wasiwasi. Sasa kwamba Nillan ni mtupu babake, wanafanana sana. Yaani mimi nasema kwamba hakuna mtoto ambaye anafanana na babake kama Nillan. Hata yule mtoto wa Tanasha Donna Oketch hafanani na Diamond kama anavyofanana Nillan. Nillan ni babake mtupu. Wanasema kwamba mambo ni moto. Liaz and Daddy wanapendana kwelikweli. Nafurahia hii picha. Hii picha ni ya karne. Nimependa sana jinsi alivyo Diamond pamoja na mtoto wake. Wanasema kwamba picha ya kibabe hii, picha moja safi, picha ya Kinyamwezi, Diamond na mtoto wake. Wanasema kwamba papa ni moto, Hesham ni pamoja na babake wanafurahia kweli kweli. Wale wenye mimba za kujibebesha sijui wataweka wapi sura zao maskini, paka aibu mimi naona. Ndo mjifunze kuingilia familia za watu sio vizuri. Mjifunze kuingilia familia za watu sio vizuri. Mwisho wa siku unaweza kuaibika bure. Mwisho wa siku aibu inakuwa juu yako. Acheni kuingilia. Karma itakuja kuwanyosha na kuwaua kabisa wenye roho mbaya nyie. Acheni wakati wa Mungu uweze kuzungumza wenyewe na sio mnampangia mtu maisha. Kwa kwamba maombi yangu mimi siku zote ni kumuona Diamond akifurahia na watoto wake. Maombi yangu mimi ni kuendelea kumuona Diamond akifurahia na watoto wake. Nitamani sana Zari pia awe na Diamond, ila sasa ndo hivyo, muda tumeshachelewa tayari. Yeye Zari the Boss Lady yupo na mpenzi wake mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani tena kumuona Zari akiwa na Diamond hata siku na moja. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umehakikisha kabisa wewe kutani on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi daily lazima tukusogezee, mwanafamilia wa 2GETHER Online. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye kila siku nahakikisha kabisa nakuletea update zote za mastaa tofauti tofauti kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi endapo Mola akijalia tena kukutana kwa taarifa hizo. See you once you see me kwa taarifa zaidi. Chao.